Hii sio Tanzania peke yake bali hata East Africa. Tukiongelea Afrika na nje ya mipaka ya Afrika kwa ujumla, tumeshuhudia baadhi ya wasanii kulalamika kuwa kuna baadhi ya tuzo ili msanii uweze kupewa tuzo basi inabidi utoe kiasi fulani cha kifedha. Tukumbuke tu kuwa mwaka huu mapema Februari 9 msanii Fidovato alikuwa nominated katika tuzo za East Africa Arts Entertainment Award ambazo ni za pale nchini Kenya, lakini pia tuzo hizi zinatamatika Machi 9 ambazo tumebakisha siku chache mpaka sasa hivi kuweza kutolewa. Lakini msanii Fidovato anaonekana kutokupendezwa na tuzo hizi. Ni baada tu yeye kusema kuwa hawa jamaa wanahitaji shilingi dola 1000 ili waweze kumpa tuzo hiyo, lakini Fidovato amesema siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu nitakuwa najidanganya, nimewadanganya Watanzania, nimewadanganya mashabiki zangu, nimemdanganya mtoto wangu kuwa nimepewa tuzo, lakini ni tofauti na hivyo, kwa sababu mimi ni mtu wa hip hop, siwezi kudanganya. Hawa jamaa wanahitaji dola 1000 na mimi siwezi kufanya hivyo ili nipewe tuzo. Fidovato kupitia ngoma yake ya Chugahio aliingia katika kategori ambayo ina mkusanyiko wa Best Rapper, Rap Group, Rap Fusion Single East Africa. Lakini pia watu ambao waliingia nao katika kategori ni msanii Roma, akaingia pamoja na Octopizo, DJ Gibbs pamoja na Billnass akiwa na ngoma yake ya Pooh. Kiswahili TV tumefanya exclusive na Fidovato na amezungumzia hili katika ukubwa na mapana yake pia na madhara yake. Karibu msikilize, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, hii ndio time yako pia kujenga uaminifu. Jina langu mimi naitwa Deco B.
Hiyo mambo ya nominated Kenya hiyo acha. Hiyo hata usije ukapiga kura.
Kwa nini?
Kwa sababu yani sio ya ukweli. Unajua mimi ni hip hop, mimi siwezi nikakudanganya eti nimenominatiwa nipewe award. Watapeli. Wanataka mimi niwalipe $1000 mimi ndo wanipe award. Alafu nije niwadanganye watu wangu nimeshinda award nimenunua. Kwa hiyo mimi niwaambia siwezi kununua hiyo nani. Lakini nikashangaa wao bado wametumia picha zangu, ngoma yangu kusema bado nashiriki. Sawa. Tuangalie tukishinda huko Kenya mimi siendi, namtuma kazini wangu akanichukulie. Lakini nimekataa kulipa hiyo hela yao. Kwamba hizi award zinanunuliwaga tu kumbe. Sio mshindi wa kweli. Wamenipigia wakaniambia ukitaka tuwe kwenye line Fidovato uchukue kitu, toa dola 1000. Award iende Tanzania. Nitakuwa nimewadanganya nyie wa Tanzania kwamba nimeshinda afu kumbe nimenunua. Siku moja nitakaa nyumbani kwangu ataniuliza dingi vipi mtoto wangu, nitamwambia hilo nimenunua. Takiwa ajue nimeshinda, yani kweli ya ukweli nakuwa ina feeling good kuliko ya kununua. Kwa hiyo nimerefuse kuinunua hiyo East African Award. Wacha waweke jina langu huko, watu wakinipigia kura kama ikishinda kweli taenda chukua, lakini sitoi hata shilingi 10 kununua chuma.
Kwa hiyo mtu yote atakayeshinda ile tuzo tutarajie kuwa ametoa hela.
Ukimwona ambaye hana ngoma tofauti na Chugahio, sababu Chugahio ndio itakuwa ishinde pale. Na wao wenyewe wameshaona watu washa, kwa hiyo wakaona huyu jamaa hatuwezi kumpa bure, atupe hata kitu. Lakini ukiona mtu mwingine kashinda ujue
Mkwanja umetumika.
Award nyingi ni mkwanja chali yangu. You don't believe things everything you see, man. You know? Don't believe everything. You have to investigate yourself. So I get called. Wameniambia ni pay, nimeshindwa. Na mimi sitaki ile award la uongo.